Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Star TV, ninakusalimia bila shaka hujambo na ubuheri wa afya njema kabisa. Karibu sana katika matangazo yetu ya moja kwa moja usiku huwa leo. Jina langu ni Ronaldo Morabu, nahodha wako, niko hapa kukujulisha yale tuliyokuandalia usiku huwa leo katika chumba pamoja na meza ya habari. Karibu sana sana, bila shaka umekuwa na weekend njema. Miongoni mwa habari tulizo nazo usiku huu ni pamoja na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko asema kufanyika kwa mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'an tukufu duniani kutasaidia kuhamasisha jamii kukisoma kitabu hicho kitukufu. Na kwa hayo na mengine mengi na kusisa, naungana nami hadi tamati. Taarifa hiyo utaipata hapo baadaye kwa undani zaidi tutakapokuwa tukikuletea ukamilifu wa taarifa yetu ya habari. Kwanza tuangazie muktasari kujijuza tu ama kudokeza yale tulionayo usiku huu. Asasi za kiraia ukanda wa nchi za maziwa makuu wasisitiza umuhimu wa kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Serikali yawataka wanufaika wa mikopo ya 10% kutumia mikopo hiyo kwa kufanya biashara mbalimbali. Kwa habari za biashara na uchumi, wafanyabiashara mkoa wa Tabora walalamikia watumishi wa TRA kwa kuonea kwenye biashara zao. Katika habari za michezo na burudani, kocha Miloud wa Yanga asema klabu yake itacheza soka kwa mfumo wa kushambulia na sio kujilinda. Michezo kimataifa, kocha Pep Guardiola wa Man City akanusha kuwa usajili aliofanya Januari umechochewa na wasiwasi. Na mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store ama App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania. Vile vile unaweza kutufuatilia mubashara hivi sasa katika Facebook na YouTube kwa kuandika neno tu habari Star TV. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, hii ni Star TV na ni wasaa wa taarifa ya habari, na jina langu ni Renalda Mwarabu, niko hapa kukujulisha hayo ambayo tumekuandalia usiku huu wa leo, na tunaanza na habari za kitaifa. Taarifa ya kwanza ikisema asasi za kiraia katika ukanda wa nchi za maziwa makuu wamesisitiza Jamhuri ya umuhimu wa kusitisha mara moja mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kuondoka kwa vikosi vya kigeni vilivyoingizwa katika ardhi ya DRC bila mwaliko, hatua itakayosaidia kupunguza mzozo katika eneo hilo. Tuangazie ripoti hii na mwanahabari wetu.
Kauli hii inakuja wakati ambapo tayari mkutano wa wakuu wa nchi kutoka Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na wale wa Afrika Mashariki umefanyika na kutoka na maadhimio kadhaa ikiwemo kutatua mgogoro huo kwa amani kupitia mchakato wa Nairobi, kutoa misaada ya kibinadamu na mahitaji mengine muhimu kwa waathirika wa machafuko hayo. Kennedy Walusala kutoka asasi za kiraia Jamhuri ya Kenya akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema kupitia kikao chao pia wamejadili haja ya kuongeza juhudi za pamoja kudai suluhisho la kudumu na shirikishi katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Kusitisha mapigano mara moja na kuondolewa kwa vikosi vya kigeni vilivyoingia katika ardhi ya DRC bila mwaliko. Pili, kurudisha amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tatu, kupatikana kwa haki kwa waathiriwa wa machafuko.
Asasi hizo pia wametoa wito kwa wadau wote wenye dhamana ya kutekeleza maazimio kuhakikisha maamuzi yaliyofikiwa katika mkutano wa wakuu wa nchi kutoka SADC na EAC yanatekelezwa kwa ufanisi.
Maana watu wengi wameumia, watu wengi wamekufa, watu wengi wametoroka kwao, wamama, watoto, vijana, wazee wamekufa, wengine bado wanatoroka. Sa amani ni kitu muhimu sana. Tunaomba marais waendelee kufuatilia hii mkutano, isikuwe nini jana tu, lakini tumefurahi pia kwamba wamekubali kwamba kwa wiki moja ama juma moja kutakuwa na mkutano wa chiefs of defense kwa hizi nchi zote za.
Aidha, maazimio mengine yaliyofikiwa katika mkutano wa wakuu wa nchi kutoka EAC na SADC ni pamoja na kuwataka wakuu wa majeshi wa nchi za EAC na SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kujadili njia mahususi zitakazosaidia kusitisha mapigano hayo ya DRC. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Asante sana Angela kwa ripoti hiyo kutokea jijini Dar es Salaam. Taarifa nyingine inasema serikali imewataka wanufaika wa mikopo ya 10% kutumia mikopo hiyo kwa kufanya biashara mbalimbali ambazo zitawanufaisha kujikwamua kiuchumi na kuendeleza maisha yao ya kila siku. Tuangazie ripoti hii na Queen Yusufu.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete, wakati akikabidhi mikopo ya 10% ya shilingi milioni 730 kwa vikundi 74 wilayani Muheza mkoani Tanga na kuwataka wanufaika hao kutumia kwa malengo yaliyokusudiwa.
Ndugu zangu, nikuombeni sana, tumieni pesa hizi kwanza kwa malengo mliyokusudia. Kama umeamua kwamba nataka nifanye biashara ya kuuza viungo, nenda kafanye biashara ya kuuza viungo. Yale mafanikio yako ndio ni baada ya nini? Biashara imefanikiwa, hela ya halmashauri imerudisha, wadogo zako na wanao wameendelea kufaidika, mambo yanaenda vizuri.
Naye mbunge wa jimbo la Muheza na naibu waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma amevitaka vikundi hivyo kuwa waaminifu katika ulipaji wa fedha hizo.
Sisi tutakapokuwa waaminifu, mnaona nyinyi mnanufaika leo, mtakapokuwa waaminifu, kwanza mtajitengenezea nafasi nzuri ya kukopeshwa fedha nyingi zaidi mbeleni, lakini tutatengeneza nafasi ya vikundi vingi na watu wengi zaidi miongoni mwa ndugu zetu, miongoni mwetu sisi, kuendelea kunufaika na mikopo hii.
Mkuu wa wilaya ya Muheza Zainabu Abdalla amesema fedha hizo zitakaporejeshwa kwa wakati zitasaidia vijana kukopa fedha nyingi zaidi, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza akibainisha vikundi vilivyonufaika na mikopo hiyo.
Vijana wa Muheza wanaenda kubadilika, na kwamba wote ambao wamechukua hizi fedha kwenye vikundi hivyo 74 wote watarejesha ili vikundi vingine 74 viweze kufanyaje? Viweze kupata mikopo. Kiu yangu kama mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Waziri, tutoke kwenye kuwapa watu milioni 5 10, tuje tutoe mikopo hata ya milioni 100 kwa vikundi.
Lakini tuna vikundi vya wakina mama ama wanawake 36, vikundi vya vijana 19 na vikundi vya watu wenye ulemavu 19. Jumla ya vikundi 74 vitanufaika na milioni 730 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wamesema fedha hizo watazitumia kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kuahidi na itarejeshwa kwa wakati na kwa awamu jinsi ilivyotakiwa. Mama Samia, nashukuru sana.
Tunasomesha kwa hiyo hiyo mikopo, na mahitaji mengine ya nyumbani yanapatikana kwa mikopo. Kwa hiyo itasaidia sana raia wa Tanzania.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko amesema kufanyika kwa mashindano makubwa ya kuhifadhi Quran tukufu duniani kutasaidia kuhamasisha jamii kukisoma kitabu hicho kitukufu na hivyo kutenda matendo yanayompendeza Allah. Tuangazie ripoti hii na Adam Damian.
Dr. Biteko ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua mashindano ya 25 ya kuhifadhi Qur'ani tukufu yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma, ambapo amesema kufanyika kwa mashindano hayo hapa Tanzania kutasaidia kuhamasisha jamii kumcha Mwenyezi Mungu.
Wale waliopata ujuzi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambao wanayapata katika kitabu cha Qur'ani tukufu na kuyazingatia yale waliojifunza, ndio wanaofika daraja la uchamungu na Mwenyezi Mungu anapendezwa nao. Hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kutenga muda wa kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu, kwani kwa kufanya hivyo tunajifunza mambo mema yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, na pia itatusaidia kuwa wacha Mungu na kuyafanya yale yanayompendeza Muumba wetu tunapoishi hapa duniani.
Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kushuhudia vijana wakionyeshana umaridadi wakisoma kitabu hicho kisicho na shaka ndani yake.
Insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran, tunatarajia yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilqurani al-Karim.
Aidha, mgeni rasmi katika mashindano hayo anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Kama Qur'ani hii imeteremka fi lailatul qadri fi shahri Ramadan, basi msiyatoe, na mkiyatoa nje ya mwezi wa Ramadhan, tutarudi pale ikunyanyue ama ikubwage.
Kila mmoja ajifanyie tathmini mwenyewe alivyohudhuria Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ya 24 alikuwa wapi kwenye upande wa Qur'ani, na anapokwenda kuhudhuria mashindano ya 25 amesogea nafasi gani kwenye upande wa Qur'ani.
Mwezeshe mama huyu, muhifadhi na umfiche na kila husda na hasad, kama ulivyohifadhi vitukufu kikiwemo kitabu chako.
Hafla ya uzinduzi wa mashindano hayo imehudhuriwa na mashekh na viongozi mbalimbali. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.
Na serikali imewataka baadhi ya watendaji katika kata wa kata, kamati za usalama za wilaya na mikoa na watumishi wengine wa umma kuacha tabia ya kutumia nafasi zao kuwakandamiza wananchi kwa maslahi yao binafsi kinyume cha utaratibu wa miongozo ya kikatiba ya nchi ibara ya 8 inayomtaka kiongozi kukidhi mahitaji ya watu. Sande Kibaye kutoka Tabora anayoripoti hii kwa undani zaidi.
Wito huo umetolewa wilayani Urambo mkoani Tabora wakati jopo la wataalamu wa sheria, uongozi na ulinzi na usalama kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Katiba na Sheria na Tume ya Haki za Binadamu walipokuwa wanawajengea uwezo viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kuhusu umuhimu wa uraia na utawala bora.
Dhana ya utawala bora, tunapaswa kuwajibika kwa wananchi. Wananchi ndio walengwa. Tupo kwa ajili ya kusimamia maendeleo yao, tupo kwa ajili ya kusimamia mahitaji yao, vipaumbele vyao. Hii imetajwa katika katiba yetu.
Aidha, viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa katika wilaya ya Urambo wanaelezea utayari wao katika kuwatumikia wananchi kwa kufuata misingi ya utawala bora na haki.
Itatukumbusha sisi watendaji wa kata kusimamia au kuwahudumia wananchi katika misingi iliyo bora pasipokuwa na upendeleo wa aina yoyote.
Kuna baadhi ya watendaji hapa ni wapya wameajiriwa, walipoajiriwa tu wakaenda kwenye majukumu yao yale. Hasa hata majukumu yake kama mtendaji wa kata kusimamia kata yake vizuri na kusimamia maendeleo ya kata yake, anakuwa hajapata mafunzo.
Mratibu wa jopo la wataalamu wanaotoa elimu ya uraia na utawala bora, mwanasheria msomi Doris Dario na katibu tawala wa wilaya ya Urambo Innocent Nsena wamewataka viongozi kuwa kielelezo bora cha serikali kwenye jamii.
Lakini pia tunalenga kuwajengea uwezo viongozi hawa kuhusu haki na wajibu wao, demokrasia na utawala bora, madaraka kwa umma na ulinzi na usalama wa nchi. Na pia tunalenga kukuza na kuendeleza uzalendo na utaifa miongoni mwa watumishi wetu.
Tunaongoza kwa kufuata misingi ya utawala bora. Tunaongoza kwa kufuata sheria, kwa sababu bila kufuata sheria, bila kufuata misingi, tutaingia kwenye jamii ambayo itakuwa na machafuko na tutachelewesha maendeleo.
Viongozi hao wa serikali za mitaa na watumishi wengine wa umma wametakiwa kutatua changamoto zao, hali itakayoleta usawa kwa kila Mtanzania na kuepusha malalamiko kwa serikali. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.
Na asante Sande kwa ripoti hiyo. Kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI imesema utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, hususan ukarabati wa hospitali ya wilaya pamoja na miradi mingine umezingatia viwango bora vilivyoainishwa. Tuangazie ripoti hii na mwanahabari wetu.
Akizungumza wilayani humo wakati wa ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi ya afya, elimu, soko, jengo la utawala pamoja na miundombinu ya barabara za TARURA iliyo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, mwenyekiti wa kamati hiyo Justin Nyamoga ameeleza jinsi kamati hiyo ilivyoridhishwa na utekelezaji wa miradi hiyo.
Tukikupongeza mbele ya watu waliokuchagua, wanajua hawakufanya makosa kupigia kura. Kwa hiyo kwa kweli sina kupongeza sana, na wao wajue unafanya kazi nzuri. Ndio maana jimboni kwako pia miradi ni ya mfano. Mimi nimefurahi sana. Nilivyokuwa naingia nilikuwa naona aibu. Sasa hivi nikikuta mradi mbovu nitafanyaje? Maanake pia kutoa maelekezo mradi mbovu kwa waziri sio jambo jepesi.
Kwa kweli wamenitoa aibu, maana tulivyofika kila mtu amefurahi, ameona kazi nzuri, na najua na tunakoenda tutakuta mambo mazuri. Hata humo barabarani tumeona madaraja na makarabati ya kufa mtu, yani kila kitu kiko sawa.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati hiyo Salome Makamba pamoja na naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu Zainabu Katimba wameeleza jinsi miradi mbalimbali wilayani humo ilivyotekelezwa kwa ufanisi.
Huyu jamaa ni mtu kazi. Sisi Shinyanga tunamtamani. Mimi nimezunguka nchi nzima na kamati yangu hii ya TAMISEMI. Tunaangalia namna ambavyo fedha zinashushwa na Mheshimiwa Rais zinavyoenda kutekeleza miradi. Niwaambie ukweli, kilichofanyika hapa Rufiji ni moja kati ya kitu cha pekee kilichowahi kufanyika kwenye nchi hii.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya. Katika kipindi chake cha uongozi cha miaka 4 ameweza kufanya uwekezaji wa jumla ya shilingi trilioni 1.29. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Rufiji, katika trilioni 1.2 hiyo iliyowekezwa katika sekta ya afya, sisi watu wa Rufiji tumepata bilioni 8.3.
Mbunge wa jimbo la Rufiji ambaye pia ni waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ameeleza jinsi wilaya ya Rufiji ilivyojipanga kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa viwanda.
Ndoto yangu miaka 5 ijayo, Utete hii itakuwa haishikiki. Lakini kutoka hapa mwenyekiti, ukienda hapo mbele tunayo miradi mikubwa ambayo inakuja. Kuna mradi mkubwa wa kiwanda cha sukari ambacho kitakuwa ni kiwanda kikubwa cha pili Tanzania. Kitakuwa hapo Chemchem. Kutoka hapo Chemchem ukienda kata inayofuata kuna mradi mkubwa sana wa viwanda vya ndizi. Zaidi ya dola milioni 500 inawekezwa pale na Warusi. Katika mradi ule kutakuwa na ajira zaidi ya 8,000, ajira 8,000. Huu mradi wa ndizi ambao unakwenda vizuri sana. Na wametuambia wataalamu kwamba watajenga na bandari ndogo pale Muhoro.
Ziara ya kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI wilayani Rufiji imehitimishwa kwa ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwemo soko la Umwe, jengo la halmashauri ya mji, barabara za TARURA pamoja na shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Pwani Bibi Titi Mohamed.
Viongozi wa dini wameaswa kuacha tabia ya kujikweza na kutaka kutumikiwa na waumini wao, badala yake wawe kielelezo katika mafundisho ya kweli ya Mungu. Tuangazie ripoti hii.
Baada ya uzinduzi wa kanisa la KKKT usharika wa Yerusalem Misungwi iliyokwenda sambamba na kuwabariki wachungaji wateule, ambapo askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mashariki mwa Ziwa Victoria, Askofu Oscar Lema ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha wajibu wao kama watumishi wa Mungu.
Hawa watu wa Mungu ni wa thamani sana na wanastahili kuchungwa, na tunawachunga kwa njia ya kuwafundisha, tunawachunga kwa njia ya kuwahubiria, tunawachunga kwa njia ya kuwalinda kwenye mafundisho potofu.
Aidha, Askofu Lema amewataka Watanzania kuwakataa viongozi wanaotumia rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kwa sababu ukipata kiongozi mcha Mungu atakuwa mwadilifu, sio mtu anayeshiriki katika rushwa, sio mtu atakayekuwa anahubiri habari ya ukabila na udini.
Mchungaji kiongozi wa KKKT usharika wa Yerusalem Misungwi anasema kukamilika kwa nyumba hiyo ya kuabudia ni baraka kwa jamii ya Misungwi, huku wachungaji waliobarikiwa wakiahidi kushirikiana na kanisa kutoa elimu ya rushwa.
Itakuwa na baraka nyingi sana, lakini ni kichocheo kikubwa katika mji wa Misungwi kuwavuta wengine kuja kwa Kristo
na kuielekeza jamii kuishi maisha ya haki na uaminifu na uadilifu siku zote.
Ni kuielimisha jamii juu ya matukio haya ambayo yanaendelea ya ubakaji, kulawiti kuwa si mpango wa Mungu.
Baadhi ya waanzilishi wa kanisa hilo wanasema uwepo wa huduma za kiroho mahali hapo kumesaidia jamii kuondokana na imani za kishirikina.
Mambo ya giza yalikuwa yametanda sana, lakini kwa sababu ya uwepo wa kanisa la KKKT mahali hapa kumepunguza mauaji ya vikongwe.
Na huku ndiko ambako watu wanahitaji sana nafasi ya kuweza kusikia neno la Mungu.
Chonganishwa, watu wanaanza kuuawa wazee
Eti wana macho mekundu. Wekundu wa macho ni kutokana na umri na shida tulizopitia.
Ujenzi wa kanisa la KKKT usharika wa Yerusalemu Misungwi umegharimu fedha za Kitanzania milioni 98 hadi kukamilika kwake, ambapo ujenzi ulianza mwaka 1996.
Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Arusha limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 71 kwa mwaka wa fedha 2025/26 zitakazosaidia kuwapunguzia wananchi kero mbalimbali. Tuangazie ripoti hii na Beatrice Gerard.
Ni katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo ambapo makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Fred Lukumai anasisitiza kuwa bajeti iliyopitishwa itasaidia kupunguza kero mbalimbali kwa wananchi.
Na bajeti imekuwa sawa kabisa kwa sababu imejikita kwenye maeneo muhimu, imegusa afya, elimu, lakini pia imegusa kwenda kufanya maboresho ya majengo ya utawala, shule zetu za msingi. Kwa hiyo kwa ujumla bajeti imekaa vizuri. Pia kwa kweli wananchi wategemee mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia ukizingatia tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, tunategemea mambo yatakuwa mazuri tu. Bajeti iko vizuri sana, imejikita na imegusa kama nilivyosema sekta zote muhimu katika halmashauri yetu.
Kwa upande wake, afisa mipango wa halmashauri hiyo Ana Urio anavitaja vipaumbele vilivyomo ndani ya bajeti hiyo kama mahitaji muhimu ndani ya jamii.
Sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji milioni 157, maendeleo ya jamii bilioni 2.1, elimu msingi bilioni 25.6, elimu sekondari bilioni 21.7, ujenzi na ardhi bilioni 21, kilimo, mifugo na uvuvi bilioni 1.6, fedha na uhasibu milioni 777.
Nao baadhi ya wajumbe wa baraza hilo wanaotaka watendaji katika halmashauri hiyo kutumia bajeti iliyopitishwa kwa ajili ya malengo kusudiwa.
Hata na TARURA na wao pia katika bajeti hii ya kwao nao wameonyesha kwamba kuna jitihada, na mbali tu ya barabara za lami pia kuna mitaro, kuna kujengea mitaro, kuna sehemu ya vivuko, nao pia yote hayo wameweza kuziainisha zote hizo. Kwa hiyo bajeti hii kiukweli itaenda kugusa kwamba kwa sehemu, japo kuwa changamoto haziishi, lakini kwa upande wa serikali kweli wanajitahidi na tunapambana kuona namna gani ya kuweza kuzipunguza changamoto nazo.
Mambo mengi pia tumepata. Unajua wakati mwingine unaweza ukasema mimi sikujaliwa, lakini nimeingia pale tukiwa hatuna kituo cha afya, tayari tumejenga kituo cha afya ndani ya miaka 4 na tumeshafungua. Lakini vile vile eneo kama la Kigongoni halikuwa halina kituo, halikuwa halina zahanati kabisa kijiji kile, lakini tayari wamepata.
Miongoni mwa mambo yanayotarajiwa kupatiwa ufumbuzi katika bajeti hiyo ni pamoja na kutatua kero ya ubovu wa barabara, miundombinu ya elimu na afya. Beatrice Gerard, Star TV, Arumeru, Arusha.
Na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amelitaka jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuendeleza kasi ya kudhibiti viashiria vya makosa ya kijinai ikiwemo mauaji, ukatili wa kijinsia na biashara ya utumiaji wa dawa za kulevya. Tuangazie ripoti hii.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza amesema hayo katika hafla ya Polisi Family Day iliyoenda sambamba na utoaji wa tuzo na zawadi kwa wakaguzi wa polisi na askari wa vyeo mbalimbali katika uwanja wa polisi Mabatini jijini Mwanza.
Mara Mwanza fanye kila linalowezekana kuendelea kukomesha vitendo vinavyoashiria mauaji ya albino, ukatili wa kijinsia, kutokomeza uhalifu kupitia mitandao ambayo imekuwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu, kukomesha biashara na matumizi ya dawa ya kulevya ambayo yanaathiri zaidi vijana wetu, kukomesha pia mauaji kutokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi wanapowakamata watuhumiwa wa wizi, na kukomesha makosa ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani. Kazi hii haitakiwi kusimama, ni kazi endelevu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod William Mtafungwa ametumia hafla hiyo kuhakikishia usalama wao wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba polisi imejipanga kikamilifu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu.
Tuna jumla ya maafisa wakaguzi na askari 334 ambao wanahudhuria mafunzo hayo ya utayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya utayari kwa hawa niliowataja ni utekelezaji pia wa maelekezo ya Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP Camillus Mongoso Wambura ambaye ametutaka tufanye maandalizi mapema ili siku hiyo itakapokuwa imekaribia na michakato yake yote ya kabla, baada na wakati wa uchaguzi, basi askari hawa wawe na weledi wa kutosha katika kutekeleza majukumu yao.
WP Koplo Lema Damson Makala ni askari wa kikosi cha usalama barabarani dawati la elimu, ambaye ni mmoja kati ya askari waliopata tuzo na zawadi, ambapo anasema zawadi hizo zimemwongezea morali wa kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Huku wadau wa jeshi la polisi Lenaida Mambo ambaye ni afisa ustawi wa jamii wa shirika la Wote Sawa pamoja na afisa mfawizi LATRA mkoa wa Mwanza Maria Chacha wameahidi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, huu ndio msingi wa jeshi la polisi ambao na mimi Koplo Rehema Damson Makala ninahakikisha kwamba nitasimamia misingi hiyo ili basi kufanya kazi hii kwa weledi wa hali ya juu.
Endapo tutaungana sisi mashirika kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, tutaenda kutokomeza vitendo vya ukatili ndani ya jiji letu la Mwanza. Kwa pamoja tukishirikiana, tutaweza kutokomeza vitendo vya ukatili ndani na nje ya jiji letu la Mwanza.
Jeshi la polisi ni wadau wetu ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi katika kutimiza wajibu wetu katika kazi zetu za udhibiti. Wamekuwa wakiungana na sisi pale pindi panapotokea changamoto za abiria. Kwa sisi tuwapongeze sana kwa kazi nzuri wanaoifanya na hasa kwa mkoa wa Mwanza.
Awali mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amekagua gwaride la askari lililoandaliwa kwa heshima yake likiongozwa na mkuu wa polisi wilaya Nyamagana, mrakibu wa polisi Virginia Sodoka. Kutoka jijini Mwanza, Respicius Kaiser.
Naam, asante sana Respicious kwa ripoti hiyo. Baadhi ya watumishi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Chato mjini CHAWASA wametuhumiwa kwa kosa la kuchepusha maji ya mamlaka hiyo kwenda katika mashamba yao ya mpunga bila kutumia dira za kusoma matumizi ya maji kinyume cha sheria. Tuangazie ripoti hii.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Mtakuja B, kijiji cha Kahumo, kata ya Muungano, wilayani Chato mkoani Geita, wamesema kilimo hicho kimekuwa kikifanywa kwa kutumia maji ya mamlaka hiyo kwa zaidi ya miaka miwili, hali iliyopelekea wakazi hao kupata maji kwa mgao usioeleweka na wengine kukosa kabisa huduma hiyo.
Yaani huyu manake sio yeye tu, manake wanahusika watu wengine na maji.
Kuna watu 11 wamelipia fedha zao kwa shilingi 120,000 kwa kila mtu toka mwezi wa 10 2022 mpaka sasa hawajafungiwa maji.
Nimevuta maji ni ndani ya mwezi mmoja, kwenye mwezi wa kwanza, lakini changamoto niliyopambana nayo, maji hayakuja kwa wakati. Nimekaa na kero ya namna hiyo, kila ninapohitaji maji mpaka nipige simu.
Na kwa taarifa ambazo tumeisha peleleza hapa, huyu ni mkurugenzi ambaye sijui wamemfukuza, sijui amestaafu, ndiye mwenye mradi kama huu.
Mbali na kusikitishwa na baadhi ya watumishi wa mamlaka hiyo kwa kukosa uzalendo wa taifa, diwani wa kata ya Muungano Charles Kapembe amesema changamoto kubwa ya uhaba wa maji inayowakumba wakazi wa eneo hilo pamoja na kituo cha afya Nyabilezi imekuwa ni kero ya kudumu inayohitaji ufumbuzi wa haraka.
Na ndio maana nimefika hapa ili tujiridhishe. Tumeita mamlaka mbalimbali ziweze kufika hapa tujiridhishe kwa pamoja na wananchi. Ndio maana wamegoma, hawawezi kutoka, japo kwamba wanasema ni sehemu mbili.
Akijibu tuhuma hizo kwa njia ya simu, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Chato mjini CHAWASA, Mhandisi Isaac Mgeni, amekiri kuwepo kwa wizi wa maji uliofanywa na moja ya mtumishi wake na kwamba hatua za awali zimeanza kuchukuliwa ikiwa ni pamoja na kumsimamisha kazi na hatua nyingine za kisheria zikiendelea.
Mtumishi tutajua namna ya kudili naye. Yule mama mwingine sili wote lazima watalipa faini za kutumia maji kwa kipindi ambacho hakieleweki, ambayo tutawatajia kulingana na nature ya kazi wanazofanya. Ni aibu kubwa. Mimi nimefika, nimeona project yenyewe ilivyo, nimeangalia hili shamba la kwanza, ile la pili kiukweli mwenyewe nimesikitika. Zile bomba ni project kubwa sana.
Pamoja na mambo mengine, pia wakazi 11 wa kitongoji cha Mtakuja B, kijiji cha Kahumo, kata ya Muungano, wilayani Chato mkoani hapa, waliolipia kiasi cha shilingi 120,000 kila mmoja kwa ajili ya kuunganishiwa huduma ya maji tangu mwaka 2022 wameiomba mamlaka hiyo kuwafikishia huduma ya maji katika maeneo yao. Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Musa, Star TV.
Wizara ya Afya imeanza zoezi la ugawaji wa vyandarua Mradhi, Wizara ya Afya imeanza zoezi la ugawaji wa vyandarua zaidi ya milioni vyenye dawa kwa lengo la kupunguza kasi ya maambukizi ya malaria katika mkoa wa Shinyanga. Aidha, imebainishwa kuwa mkoa huo una maambukizi ya ugonjwa huo kwa asilimia 16. Tuangazie taarifa hii na Shabana Lei.
Akizindua zoezi hilo kwenye kata ya Old Shinyanga, mkuu wa mkoa Anamringi Macha amesema serikali imedhamiria kupambana na ugonjwa wa malaria na kuwataka wakazi wa mkoa wake kuunga mkono juhudi hizo.
Nayo serikali ikaona ugonjwa huu tukianza kukimbizana nao katika namna ambayo ni ya kutaka kila mtu aende anunue chandarua, kila mtu aende afanye, hebu na sisi serikali kwa kuthamini wananchi wake tuanze kuchukua hatua. Na kwa hiyo moja ya hatua ambayo imechukuliwa na serikali ni kugawa vyandarua hivi bure.
Mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Yudas Ndungile akitoa taarifa ya ugonjwa wa malaria kwenye mkoa wa Shinyanga, huku wawakilishi wa mashirika ya MSD pamoja na Wizara ya Afya sanjari na TAMISEMI wanaelezea utekelezaji wa zoezi hilo.
Mkoa wetu wa Shinyanga ni miongoni mwa mikoa ambayo ina ushamiri wa asilimia kubwa kwenye vimelea vya malaria. Kitaifa tuna 8%, lakini kimkoa tuna 16%. Tupo kwenye miongoni mwa mikoa mitano ambayo iko juu ya wastani wa kitaifa. Lakini halmashauri zinazoongoza ni pamoja na Ushetu, Msalala, Shinyanga DC. Hizo zina viashiria vikubwa zaidi ukilinganisha na halmashauri zingine.
Na sasa hivi tuko tayari kusambaza. Kama utakavyoona, vyombo vya kusambazia viko tayari, vimeshabeba mzigo, na tunategemea kusambaza neti hizi kwenye halmashauri zote 6 za mkoa wako, mkuu wa mkoa, na tuna vituo vya kusambazia vya kupeleka neti vinavyozidi 600. Tunategemea kusambaza neti zaidi ya milioni 1.5, karibia milioni 2.
Kwa hiyo twende nyumbani kwetu tukatumie vyandarua. Vyandarua hivi ni salama, havipunguzi nguvu za kiume. Kina baba we, vyandarua hivi havileti kunguni. Tujue tu kunguni tunazo, kwa hiyo tuhimize tu usafi.
Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.
Mtazamaji, tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirejea hapa itakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Karibu sasa katika wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, tumesha kwenda safari angalau nusu na sasa tunaangazia Jicho Letu Mkoani. Shule ya sekondari Misungwi kwa kushirikiana na madhehebu ya dini wilayani humo imefanya ibada maalumu ya kuombea wanafunzi katika masomo yao ili waweze kufanya vizuri na hatimaye kufaulu katika mitihani yao. Tuangazie ripoti hii na Emmanuel Makuliga, inasomwa hapa studio.
Ibada hiyo maalum imewakusanya wanafunzi, walimu pamoja na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, ambapo wanafunzi walipata nafasi ya kusifu na kuabudu.
Mbona kama hizi shida
Viongozi wa dini nao wakahimiza umuhimu wa kuwaombea wanafunzi pamoja na walimu wao, sambamba na kuwakumbusha kuzingatia ibada mashuleni.
Mnatupotelea wapi nyinyi watoto baada ya kutoka hapa? Mnapotelea wapi kutokuja kusali makanisani au misikitini? Kumwomba huyu aliyekuja akawa kafara kwetu aendelee kutuunganisha na Mungu. Leo hii hata ukiingia kwenye makanisa, sijui kwenye misikiti basi hawahi kwenda. Makanisa yote ukifika ni wazee.
Umetoka Singida, lazima ujue Misungwi umekuja kufanya nini. Umetoka Mwanza, Sengerema, umetoka Kagera, umetoka ulikotoka, lazima ujue kilichokuleta hapa ni kitu gani, kwa jina la Yesu aliye hai.
Lakini zingatia mambo makuu mangapi? Muda wako ni mwanafunzi, wekeza kwenye kusoma. Marafiki, tafuta rafiki atakayekusaidia. Amen. Hakikisha nguvu zako zitumie vizuri.
Ibada kama hizo zinatajwa kuwa na msaada mkubwa kwa wanafunzi pindi wawapo shuleni, huku wanafunzi wakitakiwa kuzingatia masomo yao.
Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yakifanyika hapa shuleni. Moja ilikuwa ni tatizo sana la mapepo madarasani. Unaweza mkawa darasani mara nyingi unakuta watoto wanakimbia wanakimbia kwa sababu ya mapepo. Nikawa na matamanio sana kwa sababu nikawa ninaomba, lakini nikasema kwamba tukiwasaidia watoto hawa tunaweza kusema hapana nani watoto wakapata elimu nzuri sana.
Tuna imani na tumeshapanga na wazazi na watoto, tumewekea na mikakati. Tuna uhakika kwa mwaka huu hakuna daraja sifuri kwa kidato cha 4, lakini kwa kidato cha 6 tunahitaji kuishia daraja la kwanza tu, na tuna imani. Na ndio maana kwa leo umeona tumefungua mwaka kwa kumshukuru Mungu kwa matokeo tuliyoyapata 2024, na tuna imani hata tuacha, tutakuwa naye bega kwa bega, na watoto tunawajenga kiimani ili tuweze kuwa na watoto wenye maadili ambao ni taifa tunalolitarajia.
Nao baadhi ya wanafunzi waliohudhuria ibada hiyo wanaiona kama neema na ishara ya kufanikiwa katika masomo yao.
Na sisi tunaamini kupitia ibada hii tunaenda kufanya mambo yaliyo makubwa na tunaenda kufanya wonders katika shule yetu ya Misungwi.
Kupitia mafundisho aliyotoa pale, sitaepukana na matatizo mbalimbali, hasa makosa tunayoingia wanafunzi. Kwa sababu ya hofu ya Mungu sitaepukana na hayo makosa. Kwa ibada ya leo itanisaidia katika masomo na wanafunzi wenzangu.
Inatuvusha kwa sababu tumefundishwa kujitambua, kupiga hatua moja kwenda nyingine hivyo. Kwa hiyo inatusaidia hata pia tunapiga hatua katika elimu zetu, katika madarasa yetu, kwa ajili ya ile neno linakutia moyo na kukupa nguvu na kukupa kujisimamia mwenyewe.
Sema Bwana, katika jina la Yesu.
Aidha, katika ibada hiyo imebainishwa kuwa ukosefu wa ibada mashuleni kunatajwa kama sababu ya kushindwa kufaulu na kuchangia tabia mbaya kwa wanafunzi. Hivyo viongozi wa dini wakahimiza wanafunzi pamoja na walimu kuzingatia ibada mashuleni.
Ninakataa upinzani katika nafsi yangu, kwenye elimu yangu, kwenye maisha yangu.
Mwisho wa taarifa hiyo, mtazamaji, tunavuta tena pumzi, tukirejea sasa itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Tafadhali endelea kufuatana nasi.
Oya wanangu, tunasherehekea nini?
Tunasupport Simba? Huo nao ni ushindi. Oya, pesa mbili hapa.
Ngoja naweza kwenda kwangu mimi jamani.
Kumbe nao na kwako. Huo nao ni ushindi. Waiter, pills na mbili hapa.
Na umefika hapa. Jamani, huo nao si ni ushindi? Oya, basi pills na mbili hapa.
Furahia kila ushindi na pills na mbili. Hairuhusiwi kuuzwa wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Naam, karibu sasa katika habari za biashara na uchumi, na taarifa ya kwanza inasema wafanyabiashara mkoa wa Tabora wamewalalamikia watumishi wa mamlaka ya mapato kwa kuwaonea kwenye biashara zao katika makadirio ya kodi na kuomba rushwa, huku kamishna mkuu wa TRA akiwataka wafanyabiashara kutotoa rushwa na kuahidi kuwachukulia hatua watumishi wanaokwenda kinyume na maadili ya kazi yao. Robert Kakwesi anayo taarifa hii kwa undani zaidi kutoka mkoani Tabora.
Wafanyabiashara wa mkoa wa Tabora kutoka wilaya zote 7 za mkoa katika kikao chao na kamishna mkuu wa TRA Yusuf Mwenda, wakitoa madai yao, wanasema wamekuwa wakionewa na watumishi hao katika shughuli zao za biashara.
Mimi nilibambikwa kodi ya faini ya shilingi milioni 3. Huyo afisa alokuwa amenikadiria aliniomba nimpe rushwa ya shilingi 200,000. Mimi nilikataa kumpa rushwa, lakini matokeo yake alinibambika kodi faini ya shilingi milioni 3.
Nyama ni kitu kinachooza. Utauza leo nyama shilingi 8,000, kesho imelala, mafriji hatuna uwezo wa kununua. Kesho kutwa nyama utatupa, lakini unakadiriwa bei ile ile. Ukisema sema huyu mkorofi tu.
Bei ninayonunua kiwandani naijua mimi, gharama za usafirishaji nazijua mimi. Kesho mtu wa TRA akuja ananiambia lipa kodi kiasi fulani, hajui nimenunua bei gani, hajui nimeuza bei gani, nimesafirisha kwa namna gani, kuna changamoto gani imenikuta. Wao hawajui, wanapiga kalamu, wanateremsha, mwisho wa siku akwambia lipa kiasi fulani.
Akijibu malalamiko yao, kamishna mkuu Yusuf Juma Mwenda anasema watumishi wameonywa wasiombe rushwa na atakayekwenda kinyume atachukuliwa hatua.
Ikitokea mmoja shetani amempitia, ataenda na shetani. Yes. Kwa sababu leo hapa mlivyokuwa mnazungumza haya, mnafikiri mimi nimefurahi? Ni feedback, yes. We get feedback. Lakini hatuwezi kupambana usiku na mchana tujenge taasisi nzuri, alafu kuna wachache ambao wanatarnish image ya taasisi. Nyie mnaikubalia hiyo? Hapana.
Mwenda amewaeleza wafanyabiashara hao kuwa kigezo cha mameneja wa mikoa kitakuwa katika kukuza biashara na sio vinginevyo.
Na hata vigezo vya kuwapima mameneja na viongozi wetu itakuwa ni wamewezesha biashara ngapi zimefunguliwa badala ya biashara ngapi zimekufa ndani ya mkoa. Biashara zikifa, maana yake meneja ameshindwa kusimamia mkoa. Biashara zikiongezeka, maana yake anasimamia vizuri na walipa kodi wataongezeka na kodi kubwa itakusanywa.
Wafanyabiashara hao wamefurahishwa na kikao hicho na uongozi wa juu wa TRA na kutaka kiwe kinafanyika mara kwa mara. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.
Wanawake hususan wajasiriamali wameaswa kutokujihusisha na mikopo itakayowanyonya, yaani mikopo umiza, na badala yake kujitokeza kuunda vikundi vya kuweka akiba na kusaidiana kujikwamua kiuchumi.
Bila shaka jamii ya wanawake ni yenye kuathirika na kadhia mikopo isiyofuata taratibu na sheria zilizowekwa, yaani mikopo umiza, na hivyo kuendelea kutoa matokeo hasi katika harakati zao za kujikwamua kiuchumi. Jijini Mwanza umefanyika uzinduzi wa chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha wanawake Kizimkazi SACCOS. Hapa wanawake wamesisitizwa kufuata njia hii ya kuweka akiba na kusaidiana, hatua itakayoondoa kushiriki mikopo umiza.
Kwa hiyo tuweke akiba kwa wingi, tukuze mtaji wetu kwa ajili ya kukopeshana, tupange mambo yetu sisi wenyewe, kwa sababu nzuri kwenye vyama vya ushirika tunapanga sisi mambo yetu, hata kama ni riba tunaamua sisi wenyewe, ili tuondokane na hizo riba zingine ambazo tunakutana nazo kule, riba gandamizi ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa zinatuumiza. Kwanza masharti magumu na riba zenyewe zinakuwa ziko juu sana.
Nasaha zenye kuashiria nia ya kushuhudia maendeleo ya wanawake zilipenyezwa.
Dhamira yetu kubwa sisi kama serikali, twende tukawe moja ya sehemu ya kuwasaidia kuvuka katika kipindi hiki. Mwanzo unapoanza, hakika changamoto hazikosekani, litaingia hili, litatoka hili, lakini huwa tuna usemi mmoja unaitwa breakthrough, kipindi cha mpito. Mkishapita tu katika kipindi hiki, SACCOS yetu itasimama vizuri sana, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu nasema SACCOS itasimama vizuri na tutaendelea kufanya vizuri.
Juu ya uwepo wa chama cha ushirika cha akiba na mikopo Kizimkazi SACCOS ni matokeo chanya ya jukwaa la wanawake la uwezeshaji kiuchumi kata ya Mandu, halmashauri ya jiji la Mwanza.
Sisi kama jukwaa, kama viongozi, tumeona ni kitu gani cha kuweka katika kata yetu kama dira, tukaanzisha SACCOS. Tulianza tukiwa wanachama 20, lakini mpaka kufika leo tuko wanachama 230 ambao kimsingi tunasema 1000 moja, nguvu ya buku haimwachi mama salama.
Imetupa wasimamizi wake wa usajili wa vyama na mrajisi wakatusapoti na tukaweza kuanzisha umoja wetu. Umoja wetu huu umeanza na milioni 15.
Mtazamo uliopo sasa kwa kila mwanachama ametakiwa kukithirisha kuweka akiba na kurejesha mikopo kwa wakati husika, hatua itakayosaidia ustawi wa SACCOS hii. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Na mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde ni habari za michezo na burudani zitakujia.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Oye wanangu, tunasherehekea nini?
Tunasupport Simba? Huo nao ni ushindi. Oya, pesa mbili hapa.
Ngoja naweza kwenda kwangu mimi jamani.
Kumbe nao una kwako. Huo nao ni ushindi. Waiter, pills na mbili hapa.
Na umefika hapa. Jamani, huo nao si ni ushindi. Oya, basi pills na mbili hapa.
Furahia kila ushindi na pills na mbili. Hairuhusiwi kuuzwa wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Michezoni, kocha mtindo wa kushambulia kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya klabu ya JKT Tanzania kwa lengo la kuwawezesha kupata ushindi na kuendeleza kile kilichoachwa na mtangulizi wake Sead Ramovic aliyeondoka klabuni hapo.
Yanga inaongoza ligi ya NBC Jumatatu hii itacheza ugenini kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam kusaka alama tatu dhidi ya JKT Tanzania inayonolewa na kocha Hamadi Ali. Hamdi aliyejiunga na Yanga akitokea timu ya Singida Black Stars amesema anaamini mchezo huo utakuwa mgumu, lakini anaamini watapata ushindi kwa lengo la kuendelea kujikita kileleni.
I know this team, that's a good team.
JKT ni timu nzuri na wanacheza vizuri, hilo tunalitambua, lakini na sisi tutaingia kwa mtindo wa kushambulia ili tuweze kuibuka na ushindi. Kwangu mimi huu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao siuchukulii kama mchezo wa ligi, bali nauona kama mchezo ambao tunaenda kugombania kombe. Kocha mkuu wa kikosi cha JKT Tanzania Hamadi Ali amesema watayatumia mapungufu ya kikosi cha Yanga hasa eneo la kiungo kwa lengo la kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mchezo huo.
Pamoja na huo ubora wao, kuna mistakes ambazo wako nazo. Sisi tunatakiwa tuwe bora kuzitumia zile mistakes zao, lakini tuna appreciate na tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu nzuri ina wachezaji wazuri, brilliant players.
Wachezaji Kibwana Shomari wa Yanga na Edward Songo wa JKT Tanzania wanaeleza namna walivyojiandaa kuelekea katika mchezo huo.
Tutapambana kupata alama tatu kwa sababu alama tatu kwetu sasa hivi katika kila mchezo unakuwa kama fainali ya kutafuta alama tatu, na kila mchezaji analitambua hilo.
Walimu wetu walifanyia kazi katika hizo sehemu ambazo timu pinzani ilikosea. Sisi tutafanyia kazi, matokeo yatakuwa mazuri upande wetu.
Mbali na mchezo huo, mchezo mwingine Jumatatu hii utachezwa kwenye uwanja wa KMC Complex kati ya KMC dhidi ya Singida Black Stars.
Maandalizi ni mazuri, pamoja tulikuwa tunapata muda mchache, lakini all is well.
Iko katika mawazo yangu kama coach, ndio uweze kushinda lazima ufunge bao at least moja zaidi ya mpinzani wako. So shafu ya kuboresha ni si wenyewe kuwa na balance.
Klabu ya Yanga inaingia kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ikiwa na kumbukizi ya kushinda mabao 6-1 dhidi ya Ken Gold kwenye mchezo uliopita, huku JKT Tanzania wakitoka kupoteza kwa mabao 2-1 ugenini mbele ya Coastal Union. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.